Tuwe na utulivu, tuendelee kuonyesha ukomavu wa kisiasa, twende tukapige kura. Ukishapiga kura, tumia vizuri siku hii ya mapumziko. Narudia, ukishapiga kura, rudi nyumbani, nenda kwenye maeneo yako, kaendelee na shughuli nyingine. Ni marufuku kuweka mikusanyiko kwenye maeneo ya kupiga kura. Muda wa kampeni ulishapita. Tulikuwa na mikusanyiko ya kampeni, wote tumetumia hiyo fursa vizuri sana, na narudia tena kuwapongeza. Sasa siku ya leo tuitumie vizuri vile vile. Piga kura, maliza, rudi kaendelee na shughuli zako. Hayo maneno mengine yanayosemwa sijui nini hayo ya kuvunja taratibu, usijihusishe nayo. Sisi kama mkoa na kama kamati ya usalama ya mkoa ambao mimi ni mwenyekiti wake, tumejipanga vizuri kuhakikisha wagombea wote wa vyama vyote wanapata haki yao kama inavyostahili, na wananchi wote, wapiga kura wote wanakuwa katika hali ya salama. Niseme na usalama tunahakikisha unakuwepo katika maeneo yote ya mkoa wa Mara. Nitoe onyo, narudia tena onyo kwa yeyote yule ambaye kwenye kichwa chake, kwa sababu binadamu tunatofautiana, yeyote yule ambaye kwenye kichwa chake anajisikia kufanya fujo au kuzusha sintofahamu katika jamii, afute wazo hilo. Serikali ya mkoa wa Mara haitavumilia watu wa aina hiyo, na wananchi wa mkoa wa Mara pia hawatamvumilia mtu kama huyo. Tunataka mkoa wetu uendelee kuwa na amani na utulivu uliopo. Tunataka tuendelee kupambana na kuhakikisha maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Mara yanakuwa realized. Asanteni sana.
Tarehe 27 mwezi wa 11 2024, siku ambayo tunatekeleza wajibu wetu na haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Nimepita katika vituo vingi ndani ya wilaya ya Tarime, zoezi linakwenda vizuri, hali ya usalama ni nzuri na wananchi wanapiga kura pasipo changamoto yoyote. Wito wangu kwa wananchi, niombe baada ya kupiga kura kila mmoja aondoke aende nyumbani ili tusubiri mwisho baada ya kupata matokeo ya mwisho. Na nitoe wito kwa wale ambao wanatarajia kufanya fujo kipindi hiki cha zoezi, vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri sana na kila kituo kina askari wa kutosha, lakini tunao askari ambao wanazunguka ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda vizuri na kila Mtanzania mwanaTarime aweze kupiga kura yake vizuri kwa ajili ya kuchagua kiongozi anayemtaka. Na uchaguzi huu ni huru, watu wote wanapata nafasi ya kupiga kura, na wale ambao ni wazee tumeona wanapewa nafasi ya kipaumbele, lakini wale wenye watoto wamekuwa wanapewa nafasi pia ya kwanza kupiga kura, wajawazito wamekuwa wakihudumiwa vizuri, na kiujumla zoezi linakwenda vizuri.
Kiki mingi.
Changamoto zipo ndogo ndogo ambazo wasimamizi wanaendelea kuzitatua na mambo yanakwenda vizuri. Hakuna changamoto kubwa ambayo tumeipata katika zoezi hili, na niendelee kutoa wito kwa wanaTarime, tuendelee na mwendo huu kwa kuwa na utulivu wakati wa kupiga kura ili tutekeleze haki yetu ya msingi.
7 mwezi wa 11 nimejitokeza kuja kupiga kura kumchagua mwenyekiti wa mtaa na wajumbe watano katika mtaa wangu wa Tagota, na nimefurahi sana kupiga kura kwa sababu nimetimiza wajibu wangu wa kikatiba wa kupiga kura. Lakini pia nimekuta wananchi wengi wamejitokeza kupiga kura. Nawashukuru sana kwa sababu wamejitokeza kwa wingi. Ningeomba sasa wale ambao hawajitokeza wajitokeze kwa wingi ili waje watimize wajibu wao wa kikatiba wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ni muhimu sana kupiga kura kwa sababu tunaweza kuchagua viongozi ambao watashiriki katika kuleta maendeleo katika mitaa yetu. Kwa hivyo wale ambao hawajitokeza waje mapema wapige kura ili tufanikishe zoezi hili ambalo ni la kuchagua viongozi. Naomba nichukue nafasi hii kuipongeza serikali, nikianza na mkuu wa wilaya. Ameimarisha ulinzi. So nimepita katika vituo vingi, watu wako huru kabisa kuchagua na hakuna ripoti yoyote ya uhalifu ambayo imetokea, na naona watu wanapiga kura bila fujo yoyote. Kwa hivyo ulinzi na usalama uko vizuri.
Nipongeze sana serikali kwa kuimarisha, kutengeneza haya mazingira rafiki ya kupiga kura.
Uhai kwa kuamka salama na kuja kutimiza takwa langu la kikatiba. Hali ya mtaa kwenye kituo hiki naona imetulia, iko vizuri kabisa na watu kwa asubuhi wamejitokeza. Nizidi kuwasihi ambao bado wako majumbani, ambao bado wamelala, bado wako kwenye biashara zao kwamba leo ndio siku yenyewe ya kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa ambayo atakayekuongoza kwa miaka 5. Kwa hiyo usibaki ndani, usisubiri kuchaguliwa, njoo utimize takwa lako mwenyewe. Kwa hali ya ulinzi na usalama ni nzuri kabisa, maana naona vituo vimejipanga, wasimamizi wamejipanga, kuna askari wa kutosha wapo kabisa. Kwa sidhani kama kutakuwa na changamoto yoyote ile, maana naona vyombo vimejipanga. Rai yangu ni kwamba usipochagua utachaguliwa. Yaani inabidi umchague wewe kiongozi wako, sio uchaguliwe. Yaani wewe mwenyewe toka nenda umchague, uone kwamba huyu kwa vigezo ABC atatosha kuongoza serikali yetu ya mtaa. Sisi kafika kipindi sasa tunaanza kulalamika, oh, mmetuletea mwenyekiti ambaye sisi hatumtaki, wajumbe ambao siwataki. Hapana. Sasa ndo muda mwafaka wa wewe mwananchi wa kawaida, mwananchi ulioko ndani, mwananchi ulioko kwenye biashara yako kuja kumchagua kiongozi wako wa miaka 5. Niwakumbushe tu wananchi wote kwamba kipindi hiki ndio kipindi cha muhimu sana ndani ya miaka hii 5. Kipindi cha muhimu sana sababu tunaandaa serikali ya mtaa ambayo itakayokuwa ndiyo wawakilishi wa wananchi wa mtaa huu kwa miaka 5.
Kwa majina naitwa Neema Kisieri Nyundo, ni mwenyekiti wa umoja wa kina mama wilaya ya Tarime. Kwa kweli kwenye kata yangu ya Bomani, hususani mtaa naotoka, zoezi letu la upigaji kura limeenda vizuri na tuna 90% ya ushindi, na mpaka hivi tulivyo tumejitokeza kwa wingi, hususani wakina mama tumejitokeza kwa wingi na tunatarajia ushindi kufikia saa 10 tutakuwa tumeisha shinda. Tunashukuru sana wananchi na wakazi wa mtaa wa Bomani kwa siku ya leo wamejitokeza asilimia kubwa ya kupiga kura kuliko siku zingine. Kwa leo wananchi wamejitokeza sana sana sana. Wito wa serikali tumeupokea vizuri na hali ya ulinzi na usalama iko vizuri, imetulia, hakuna purukushani yoyote, na tunaamini jeshi la polisi kwa kweli limekuwa na utulivu mkubwa na wako vizuri, wametupa ushirikiano mzuri sana.
Kwa majina naitwa Peter Soya, mkurugenzi wa kampuni ya Soya One Limited. Tunamshukuru Mungu kwa kazi nzuri ambayo inaendelea mahala hapa, maana watu wamejitokeza kwa wingi kwa kutekeleza haki yao ya msingi ya kupiga kura. Hivyo kwa staili hii niliyoiona hapa, mimi naamini kwamba Tanzania nzima watu watakuwa wamejitokeza kupiga kura kwa kutekeleza haki yao ya msingi ya kupiga kura, na ninaomba kwamba watu tukimaliza kupiga kura basi turudi nyumbani tusubirie matokeo. Hali ya usalama binafsi mimi nimeiona imekaa vizuri, wananchi wana utulivu, wananchi wana amani, wanatekeleza haki zao ya msingi ya kupiga kura.